Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Madam Leila Abubakar. Mimi ni msimamizi wa shule ya Abulfadhli Abbas. Mimi kitengo changu nachosimamia ni uongozi na fedha. Shule yetu imeanzishwa mwaka 2015. Shule yetu ina wanafunzi 300 mpaka sasa. Shule yetu ni ya kutwa, ina darasa kuanzia awali mpaka darasa la saba. Shule yetu inafundisha silabasi ama tuseme silabasi ya NECTA. Ina masomo Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumatatu mpaka Ijumaa. Ndani ya masomo haya tuna masomo mengine nje ya darasa ambayo sisi tunaita extracurricular activity. Katika haya masomo ya ziada ama masomo ya nje ya darasa tuna elimu ya dini ya Kiislamu, tuna elimu ya kompyuta, tuna michezo. Elimu ya kompyuta wanasoma watoto wote kuanzia darasa la tatu mpaka la saba. Elimu ya dini ya Kiislamu wanasoma awali mpaka darasa la saba, na michezo wanashiriki watoto wote kuanzia awali mpaka la saba. Shule hii unavyoiona iko katika 10 bora za shule ya jiji la Tanga, na shule inajitahidi katika ku maintain matokeo mazuri. Shule ina walimu 22, ikiwemo watano miongoni mwao ni walimu wa dini. Shule ina wakuu wa vitengo wanne, mkuu wa kitengo anayesimamia elimu, mkuu wa kitengo anayesimamia uongozi na fedha ambaye ni mimi, mkuu wa kitengo anayesimamia mafundisho ya dini anaitwa Sheikh Juma Makame, na mkuu wa kitengo anayesimamia shughuli za nje ya darasa anaitwa Mr. Hussein Mwakifamba. Shule hii ina walimu wote pamoja wa Kristo na Waislamu, lakini pia shule hii ina watoto wa Kristo na Waislamu. Shule hii ni ya kijamii zaidi, yani inatoa msaada kwa jamii na haibagui na hudumia watoto wote. Lakini shule hii imechukua watoto 22 wanaotoka katika mazingira duni, ambao miongoni mwao watoto 12 ni yatima, watoto 10 wametoka katika familia duni.